Yes, huku nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only in town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, one man army, Rajabu Akili Kabonga. Tuko tarehe 24 mwezi ni wa pili 2026. Tutakuwa tuko na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kujaribu kugusia gusia hali yenye iko inaendelea huko Minembwe bwana. Hivi unajua kwamba Twirwaneho na Red Tabara wametawanyika Minembwe, na pia Wanyarwanda wanaambia vijana wao kwamba waache kupigana na FARDC kwa sababu na wao pia wamechoka kuendelea kuwa chini ya rebellion. Unaona kwamba eneo haliwezi kuongozwa na rebellion, waachie tu serikali ifike kontrole mantite zote na iendeleze harakati kama vile nchi. Alafu mengine zaidi tutakuja kuongea saa 9. Tutakuwa na point nyingine muhimu sana ambayo tutagusia saa 9 na Roger Seko, kwa sababu tayari amekwisha recover. Niambia kwamba alikuwa analazwa, ashakuwa sawa. So na pia kuko habari moja hapa tulisoma saa 12, lakini ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Mimi nilipenda kwa sababu kuna ndugu yetu ambaye ni mtaalamu wa hii vita ya Wahema na Walendu huko Ituri, jinsi makabila za Ituri zilikuwa ziko zinaishi na nini ambacho kilifanyika mpaka wao kwa wao kuanza kuingiziwa chokochoko, kufikia tu mpaka ya kuanza kutafutana. Unaona, hizi zote zenye wenye walitengeneza hii ni asili ya Wanilotics, Watusi. Kuna Wanilotiki wa aina mbalimbali, yani wote ni Wanilotics. Sasa kuna wale ambao ni wa Uganda, kuna wale wa Rwanda, kuna wa Burundi, kuna wa Tanzania, kuna wa Kenya, kuna wa Somalia, kuna wa Sudan, kuna wa sehemu mbalimbali, lakini wote ni jamii moja. Ni sawa na pia sisi Wabantu, tuko Wabantu sisi wote, na Wabantu tuko pia aina mbalimbali. Kuna Wabantu wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, wa Kongo. Kwa upande wa Kongo, wa Rwanda ndo hawa ambao unasikia Wahutu, wale Watwa, hivyo ndo jamii ya Wabantu. Sasa tulipata tu historia kidogo jana, lakini ni ndefu, kwa hiyo tutakwenda kusikiliza ile nyingine ambayo ilikuwa iko nabakia, na hii tutaitumia siku mbili, tutaitumia leo pia na kesho. Nilipenda uweze kuwa unasikiliza kile ambacho tuko tunasema kila siku kuhusiana na hali yenye iko inatokea na ni namna gani vita iko na kuwa inaletwa kwetu kwa kinguvu. Wakongomani tumekuwa tunajisahau sana, hii kupokea pokea watu, mtu anakuja unampokea, unaishi naye, haumjui alitokea wapi, hujui familia yake, hujui anafanya nini. Kuuzisha maardhi, maparsele kubatu tu n'importe comment, kupatia mtu kitu na una uhakika naye. Hii kitu tuko nayo sana, na ndio maana wengi wako wanarudia nyuma kwa sababu hivyo huwezi kumpa mtu kitu bila kuwa na uhakika kwamba huyu ni mtu wa wapi, anaishi vipi na mna makubaliano gani. Kamata nenda, lakini baada ya muda unafanya hivi. Hiyo inakuwa iko ni hivyo. Na pia hali ya Bukavu pamoja na Kavumu, hizi pia tutazigusia hapa. Tuliongea na ndugu yetu ambaye yuko Bukavu na Kavumu na ametuletea taarifa yote ya nini ambacho kimefanyika huko. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV. Nafikiri utakuwa unakutanana na mambo mengi kutoka hapa. Nikikugusia swala la Minembwe. Minembwe bwana, kiufupi tu ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Minembwe iko MP na utata, iko na utata kenye utajua kwanza moja, Wanyarwanda walikaa Minembwe miaka mingi sana, kwa hiyo walijipanga pale kwa muda mrefu, na walikuwa mwakili yao mkichwa chao vichwani mwao walikuwa wanajua kwamba Minembwe ni nchi ya kwao, ni nchi ndani ya nchi nyingine. Yani pale wanachukulia kama vile kwao tuseme, yani kitovu chao, kama capital city ya kwao ni Minembwe. Hilo ni moja. Sasa unakuta kuna mwingiliano mwingi, kuna vitu vingi ambavyo vilifichwa pale bila sisi kujua. Kwa sasa hivi majeshi yetu na wazalendo wako ndani ya Minembwe.
Kinachosalia sasa ni kwenda nafanya tu kwenda na sawazisha, kuweka mambo sawa. Sasa Wanyarwanda wanaambia Twirwaneho ndugu zao kwamba wana sisi hatutaki kupigana hapa, hatutaki maji ya rouge ya mwagike hapa. Tunataka serikali ndo ichukue udhibiti, serikali ndo inatakiwa iongoze maeneo yake. Sasa nyinyi hamko serikali na haiwezekani kikundi cha waasi kikontrole maeneo kwa muda mrefu kama jinsi walivyokontrole wao pale. Ushaelewa? Hatutaki hili swala lifanyike. Kwa maana hiyo, wekeni silaha chini, ama kama mtakimbia mkimbie mwende, lakini hapa hatutaki. Sasa wakafanya vipi? Wakatoka Minembwe, Twirwaneho Red Tabara, wakapangaranyikana, asilimia kubwa ikashuka kuja Mabijombo. Bijombo pia wakaenda wakajikuta wanaangukia mu villages za Bafuliru, wakajichanganya na Bafuliru. Baadaye tena Bafuliru nao wakasema hapana, huku kwetu kwa mnakuja tutakuja kuchangwa wote pamoja kwamba tuko tuna collaborate nao pia wakashuka, ndio wameshukia maeneo za Kigoma, wengine wameenda mpaka Malemera, wengine wamepitiliza mpaka kwenda Kamanyola. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi kijiko kinabaki tu kule Minembwe ni jeshi la FARDC litangaze rasmi kwamba tayari Minembwe iko récupéré mu mikono ya serikali na wako wanafanya ratissage, lakini kwa asilimia kabisa naweza sema kwa asilimia 80 tayari Minembwe iko mu mikono salama. Swala la Wahema na Walendu huko Ituri na mambo mengine tutakuja kulizungumzia. Nitakupa tu hivi uweze kulisikiliza. Tunaanza kwanza na hili swala la Bukavu, afu tuje tumaliziane na swala la Wahema pamoja na Walendu na hali tu kiujumla ya usalama na jinsi Wakongomani tulikuwa tumejisahau sana mpaka tunajikuta tunatawaliwa, tunakaribia kutawaliwa, kuonewa na wageni ambao ni Wanyarwanda, ambao ni Wanilotiki tuseme. So baada ya hapo tutakuja kusikiliza hili swala la Bukavu. Bukavu kwa nini? Bukavu hali ni ngumu sana kwa raia, wananchi wanateseka Bukavu. Nikisema Bukavu nakuwa napenda nikisema Bukavu ni unganishi na Goma kwa sababu hali ya Bukavu na Goma ni moja. M23 inaimpose matax, biashara ndogo ndogo za kina mama hizi hakuna kufanya, watu wanaojipigania kutafuta mkate wa kila siku hakuna, watu wako na mwagiwa biashara zao mu macentre ville, donc ni shagara bagara. Unaona, raia hawakukuwa wanaishi hivi. Ni bora hata hii mipangilio kwamba sijui kusafisha jiji nini ingechukuliwa, oh sorry, ingechukuliwa na serikali ni sawa. Ndio maana mimi nasemaga mara mingi ni bora kunyanyaswa na ndugu yako, kwa sababu atakuwa iko na kiwango fulani cha kukunyanyasa. Anaweza akakunyanyasa sasa hivi, lakini akirudi nyumbani akiwa analala anafikiri, ah, nilimkosea ndugu yangu kabisa, si mtoto shangazi huyu, ushaelewa? Anakuwa iko na akali ka huruma, lakini mgeni hakujui, hamjuani, yani yeye kwake ni mafuu mafuu. Mpaka vijana wetu ndo wako wanatumikishwa kuwapiga kina mama Mvila Bukavu na hata na Goma pia. Haya, Kavumu sasa hivi tuko ngambo mbili. Kavumu upande mmoja wazalendo walibakia baada ya kutoka kwenye uwanja wa ndege, walijibanza sehemu kwa ajili ya kuendelea kufanya survey, na M23 pia na wao wako sehemu nyingine vile vile. Renfort zao ambazo zilikuja pia zilienda Kavumu, zingine zikakuja Kamanyola, lakini yote kwa yote tutakuja kusikiza haya mambo yote kutoka Baraka1 TV. Haya, nakupa uweze kusikiza hii, na ndio tunakwenda kumalizia matangazo yetu ya saa 6. Tutakutana na majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuna mambo mengi pia ya kuzungumza. Haya, sikiliza hii. Situation ya leo hii Kavumu inasema leo hii.
Bon, situation ya Kavumu iko ngufu kuidénoncer parce que mu sens gani? Depuis jeudi ba waza waza bako Kavumu mpaka leo bako mu centre Kavumu, ingawaje walikuwa délogés dimanche mu aéroport, bakosewa na renfort, wale renfort ka Bunyakiri haikufaulu kufika.
Aéroport.
Bunyakiri walishaita, Bunyakiri walishaita Hakuna gisi bashuke directement ma munitions biko achunga gisi batabaravitailler. Bon, ile ikatuma wenzetu wanajireplier mu aéroport ya Kavumu, mais bako kabisa aux alentours. Tunagabula Kavumu deux parties, hawa kaoko bako chini na shi tuko yulu ya centre. Donc habana tena accès ile kusoko ya Kavumu, ase wanaweza kutisha taxe musoko hiyo bakoto waweza ikitisha.
Ah. Donc ni sasa hivi Mukavumu ni chui mbili ndo ziko zinachezea mle ndani.
Ndio.
Na population inajikomportia saizi kwa Population ba civil.
Bagason. Population Kavumu, bon, iko na wasiwasi, haliyo saa tena sangati inaweza ripuka, mais dans l'entretemps benyi bako ngambo ya gouvernement, habiko ngambo ya watu, bako en tout cas bako à l'aise, biko bana attendre ya siku ya kugomboa mji wa Kavumu wote en général. Juu tuko na lutte nabo, niombi ya population, aéroport wa Kavumu ikikamatika mudejo baone avion nashuka pale, inaweza ni raha sana, ni raha sana. Alors njo population iko nalomba bengine bawaza iko kote ya Katana bangebisi kupori kule yulu bashuke, bangebisi ya kufunga ma mwingine yote pour que wale wasitoke na accès ya kukimbilia. Mais en vrai dire, population iko derrière gouvernement, iko derrière bawaza waza iko kote ya kule. Tuko nakutana à partir ya jana kule chini basi yabo bana bashindike watatia mahabari, mimi niko nashuka kule chini ongea nao. Ndio vile.
Okay.
Ndio habari ya Kavumu hiyo.
Na situation ya Bukavu iko aje sasa?
Allo?
Situation ya Bukavu iko aje sasa? Na kuhusu Bukavu nini kinaendelea sasa Bukavu?
Bon, Bukavu, en tout cas Bukavu situation haiko bien Bukavu. Balijikutana kupigwa vitu akiliwa na mu intérieur fasi zingine, balirudia mu population Bukavu. Aba mama banafanyaka buchuruzi ndogo ndogo, wa mabase, bakuuzisha malégumes, mafruits. Aba watoto bakuuzisha bakuroge mabeignets, ma énergie, habana tena accès kucirculer mu centre ville. Banakukuta antuka banavuruga vyote, kanyaga, wanakuobliger umalize kula wale wote ke umani. Donc que population ya Bukavu inasouffrir zaidi, yale wanafanya wananchi wanategemea kujitegemea wao wenyewe ku vitu vya kidogo kidogo vya vile, ndio vile wanasouffrir kabisa.
Ina maana hivi sasa wafanyabiashara wadogo wadogo hawana access sasa ku biashara zao mu ville ya Bukavu.
Hawana tena jinsi ya kuifanya parce uko unajikutana ndio utafute mafruits, utafute légumes, utafute matungulu, utafute sambaza hii ma marché pirate tuseme. Huo kwa hana place musoko kabambi na naitale kwa balabala na anauzisha na anakulisha batoto yake. Ni vile haviko tena mu ville ya Bukavu. Bana bamama banapigwa, usikie tu kupigwa ovyo kabisa.
Ah. Hii renfort yenye ilikuja malizia kwanza hapo.
Unakutana cheval nafike kwa inayala basoda banashuka bana encercler wale bamama bako, wanakamata byao mafruits, bakukanyaga mabase, kukanyaga, wanapigwa. Basi tunasikia huruma, mais tuliregretter sana ku population yetu ya Sud Kivu, Bukavu en particulier, biko wanatumika nabo baliana, wanatumika nabo, banatesa bamama, wanatesa badada, wanatesa badogo wao. Tuko najiuliza kesho hao banaenda bataangalia aye ku population ilikuwa wanatesa hivi, bataangalia aye ku population ilikuwa wanatesa hivi. Tunakutana maanake mtu wa Bukavu Mzaliwa wa Bukavu yeye peke iko na fimbo kiboko anazibula mama yake, mtu yote kama mama yake anazibula dada yake, anazibula mdogo wake, petit garçon Energie ni souffrance kabisa kwa Bukavu.
Jeune ya Bukavu. En tout cas bon, na hapa juzi juzi kuna renfort iliingia pale ya Bakahoko, ilitembea ile renfort hapo.
Renfort hapo. Sipata mzuri pale.
Hapa juzi juzi kuna renfort hapo iliingia zima kamio kama ni sita hivi mule mu camp militaire, bakiwa na intention ya kusema ke wanaweza kujideployer kule kwenda kuongeza nguvu. No, gisi zilitembea hauna dondo kidogo?
Bon, renfort hapo ilikuwa hapa récemment. Iliingia balitoka mubato wakakuya ndio wale wanapitaka bakomando yao pale balikwara
Baba
bakatuma bamoya kote ya Kavumu
bakaka security wale.
Na wengine ndio wanakuja sukuma kote ya Kamanyola kule. Ndio vile renfort zao wanaletaka kila siku baogopeshe population yetu ya Sud Kivu, population ya Congo en général, ke bali renforcer na angalia sasa watu walikuwa wanaleta watu wanavimba miguu, ndio tuliona kile wanatembea kwa miguu hapo, wanaenda jana dimanche Kavumu, kuna kutana mtu anatembea anavimba miguu, alitoka kwanza mu souffrance et aussi wanamtia tena kufo, atafanya nini? Hataweza kimbia, hana hali ya kuweza piga masasi, ni kufika tu. Ndio wanaleta watu usikie wanavimba miguu kama pas possible. Ndio wanatoka kule Goma, ndio wanavimba miguu.
Yaani kule formation yapo kwanza biko nakosa hata chakula, masoins médicaux inakuwa iko ni nguvu kwao, moyen ya kulala banalala muma chini, donc ni masouffrance simoa za le juu. Na ndio maana pia wazalendo walitoa onyo ya mwisho kusema kwamba yeyote mwenye iko mu M23 na ni Congolais ajirendre mapema, sio saa tuko tunapigana ndio mseme oh, mimi nililazimishwa kuingia, il faut muanze kujitoa mapema juu wajue kisi ya kuwasaidia. Haya, message gani ku ba jeune yetu ya Bukavu, ku mamanyanga nyibiko nafanya kupiga bandugu yabo kwa kusaidia M23?
Message kwanza naweza pia ku population yetu ya Bukavu, Sud Kivu en général, wakati nyoka inaingia mumwako, utafute nawe fimbo ipige kichwa njo ikufe mbio. Usiache ile nyoka itakosa kuluma wewe, italuma mloko yako, ile ametaluma mamako, italuma bibi yako. Pour que wakati adui anaingia usimpigie mikono, usiwapigie mikono shia na Bukavu, ndio batakigeuka. Hali tunaishi leo Bukavu inaonesha wewe mtu, wewe kijana ungali na akili ya kusema unaweza jiunga na hawa, uikale fasi moja, jiunge na wazalendo, jiunge na nani, tutumikie nchi yetu. Yawezona rebelle anatesa mzazi yako, anatesa mdogo yako, mnakamatiwa, mnauawa kiholela, badada wanabakiwa, wamama wanabakiwa, kisha na wewe ndio wale unaingia unajiunga nao, ni kukosoa na akili sana. Na wale wako bangali ndani kwa natumika nao ni wabasi kabisa, batie mikono juu, balombe peuple huruma, balombe watu ya Bukavu huruma, batoke, bajisalimisha ntuka batoke. Juu hali yetu kwa Mosai haimérite kwa mtu wa Bukavu naishi leo, haimérite.
Okay.
Haimérite kabisa.
Asante bwana, tuongee baadaye.
Asante ndugu yangu.
Bamingi bakatoka kule Masuda juu paski bamingi walitokea kule Masuda, maana anaporomoka Murega akajikuta anajipostea yake wapi manivu za Mamwenga kule Mawalikale manini ya kushuka na kajibani yake pale. Abo wakena jibanisha kwa banapenda babakie bo peke, bakakia jikuta wanabakia bo peke mu désert mateso, ndio wakajifofile manivu za Uganda, ma Kenya, Masuda, Masomali, Maethiopie. Sasa bandana wakia vile sasa banajikuta banakuwa badogo na ile kabila bakia na lungula kule najua benza wakaanza bakimbiza, ndio wakaanza kimbiza hapa mkono nasikia Banyarwanda mkono kwa wasumbua kule.
Ndio aba Bahema au Baswandi zo mko baita Banyamurenge, Banyarwanda, bale bote bakia na shuka. Niko na nalomba nafasi kwa watapata hewa nabo waespire baangalie na kuwatatia. Hawakuwa na ufugo mingi, balikuwa na hawakuwa na watu walikuwa na jikoroga. Ufugo gani yanaweza tu wakusoka watakushanya? Walikuwa na milioni ya mangombe. Iko kama vile tu gisi watu walikuwa watoka wanakimbia Burundi, mwalinda ni mbuzi yake. Mwanake pale siko na mafugo. Hicho tu alikia vikutanisha hapa. Bukavu kulikuwa kwa mangombe za ajabu. Za pale walitaka za ajabu mwele vile ya Bukavu ile. Muulize wanajua historia. Ni balikujaka biko natafuta nao kwa batapata inspiration ya mzuri hewa. Juko balikuwa kaba nateswa. Donc na meno, ukiangalia kwa meno zao balishi mwele maparti na wote biko kule mameno. Uangalie mameno zao zilikuwa zinachomoka juu ya kutetemeka. Juu ya jua kufungula meno, juu ya makali. Ukiangalia mwenye kuna sura mbaya mobali, unaweza regret na sura yake, unasema iko sawa Mungu alisahau wakati ya kuomba. Mnisamee kwa kusema Mungu ndani. Unasikia? Ndio maana msikuwa na consider kusema si wote walitoka huku, wao ni Mnyarwanda. No. Baby ko baba na yuko na poromoka wote na njoo kisi yuko na saidiana njoo bali. So unasikia makati kwanza mkifuata mzuri. Depuis vita ya Kongo inaanza, msikilize tu bien, muanze depuis lianzi. Msikilize kama Somali kuko fujo ya kabambi tena. Fujo na tulia. Juu ya nini biko napata kisi ya kula. Biko naiba sana, banasaidia tu. Somalia ni ya nchi ya kwanza mdunia ina njaa kabambi. Mtu anakataka mtoto yake mgulu, bora tu akwe kilema akwe naenda na lomba juu wapate chakula. Somalia wanatiaka magari za asili zinapitaka mchana mzima busubuhi, siku na napana makopo za uji, kupana na maji. Sasa wakati wanapata nchi kama na njoo wanakubali wafie wote ndani, wa Eritrea, wa Ethiopia. Sasa si Wakongomani hatujui valeur ya nchi yetu, hatujui valeur ya nchi tuko nayo, hatujui butamu yayo, gisi wengine kwa wanayavie. Papa, mimi natoka pale, tunache ile bande, jule bande ni mrefu. Ile ni nini kwanza, na tunachia pale. Mimi naenda sasa huko kwa Azarias Ruberwa, tunaenda kumuiza Nyarugabo, tunaenda kwa Shina Rambo. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Kila wakati wanasemaka nilikuwa nafuata tu wanasemaka il faut kufuata maadazi za mwingine mtu unaweza nakuwa na révéler mtu maniveau zimoja hivi za mtu alikuwa anataka kwa sana kumazika. Huko walisema kivinche ikulu yake na moka. Gouverneur mmoja hivi alikuwa ka professeur wa histoire kuma institut moja hivi, akamtia kwa gouverneur. Kesho yake akakuwa vice president wa CENI, kesho yake akakuwa ministre wa agriculture, pêche, élevage. Akaisema nchi ikulu wake na moga, akatosha ile adage mulugha ya kwa wakasema Chiralia Moba njo jina yake, Chiralia Moba manake aikulu wake na moga, nchi zikuliwa na moga ndio sasa tucheze. Kama nataka sema, mimi nasema juu ya Azarias papa, inakuwa kukua sa vile tuko na kuwa intimidé, tutakuwa intimidé jusqu'où? Tutakuwa nasikia ma intimidation jusqu'où? Ile ma intimidation hapo iko sa ma intimidation ya baninja ni mashite. Shie décision moya na kitu mami najibia Azarias Ruberwa un Tutsi Rwandais comme il est avec Shina Rambo. Sasa wewe Azarias Ruberwa, sina hata droit ya kupatia respect. Wakati tulikupatia respect, wewe ndio wakati unakamata silaha unatupiga risasi unatuua. Sina wakati ya kupatia respect mena ule imbécile ndi idiot Nanga, idiot Kanambe, bwana Shina Rambo, idiot les imbéciles comme vous voulez. Gisi muko pale mwe ba Moise Nyarugabo, hamuna hata akili. Munajua kama ile mabinyo uko nasema ni mikuki uko na choma tena kuvilonda vingali ndani ya mioyo za watu na kumiguza watu. Ili ndio sisi tunaita mkiswahili makafi njo mabilonda za ziponaki njo mko natutonesha tena, mko na hesabia bulo masiafu bumasiafu fanana hata masiafu mapoussière ziko sababu watu uko napuliza mconcentré ya oro buna mwangika me oro na bakia, munasema batu yenyu walikufa bangapi musabi munasahabu bya mulifanya mafosse commune, eh?
Muko munaongea sasa mulikatika ulimi, wala muko naongea juu comité intercriminaire ndio basikie wala ndenge nini? Eske uko sérieux? Ulisoma wala mkichwa wako mko matope wala bilulu? Ule ushaurie sasa wa ndugu zako, muwashaurie we Wakanambe Shina Rambo, tunakupatia pouvoir, unakuyoko pauvre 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 jusqu'à la mpaka ku niveau ya mwisho, gojo meno nje, nyele mingi sa vile charpentier mwenye kuna nyele juu ya kuwa na cha msumari siku napanda kunini kupiga charpente. Tunakupatia, tunakuvalisha veste, tunakupatia mkwato. Leo remerciement unatupatia remerciement gani? Unatupigia mkuki nyuma mgongo. Shina Rambo, Azarias Ruberwa, Moise Nyamugabo, tunawapatia biote panda 21 na tutesema ta 21, tunasema panda 2000 1997 vous régné mu Congo jusqu'à 2018, muko na régner na Congo amurizike mpaka leo na muko ma institution. Comment expliquer ki hamuna shukurani, muko mikundo na shukurani na zile maposte zi mungana asime na zote mutaparvenir kuziperdre. Tutajua kwenye tuko tunaenda. Mukikamata Est, mukifanyikiwa musiasa zenu na Mungu atakubali, mukiikamata tutajirenire wakongomani wetu ku Est, tunatoka tunafata watu wa Est wa West mpaka tutawakubalia mpaka vita taishi ya milele na milele na uzazi na uzazi wetu, hatutamaliza naka ile vita mpaka mutalibera katu udongo. Ce n'est pas possible kwa na zarau batu mpaka mu degré ya vile munafanya mafosses communes, munaua batu Makobola, tunapiga sambla, tunakosa vile sisi tulizika njo machura njo za zina wanaweza zikula juu chura njo ikuli wake na caméléon juu nikisema imbwa imbwa na zapa ishapata marché ya kuikula. Munafanya massacre mafosses communes Katogota d'une façon munatia batu mpaka ma toilette. J'ai vu moi lui-même, mi peke na macho yangu naona, na mimi nilikuwa kaparimu nikashaka kufia ndani certain dimanche. Munafanya masambla yenu mwepiki, munauana pale kumuti mwa baneta kuingia, unatoka Katogota unataingia munini, unaingia Bulinga kuko muti mwa afu ufike Bulinga njoo bakweta kumukamba yulu mwa wanajua pale watakwambie. Munapigana masasi pale mwepeke Barundi na Banyarwanda, munapigana masasi pale, mnasema Maimai ndio anaua Murundi, colonel wa Murundi na ni bongo. Munaanza massacre yenu na 18h30. Mimi natoka nafika tu, natoka tu kidogo, munaingia munaanza massacre na kiafika 4h Vatican Rome inatosha publication mnafanya massacre ya fosse commune, munatia batu mpaka ma toilette 10 personnes. Baba yangu muloko na we Azarias, we Moise Nyarugabo, we Shina Rambo, uko Kinshasa noko na uisha batu huko ku Est, uko Kinshasa noko na watu Kinshasa na onjo rais uko naongoza batu sa vile kiongozi, kumbe wenjo kuna tuongoza mshimo, unatukamata unasema uko natuongoza, kumbe kuna wengine sie bipofu yako bizengi ozalaki kokamba bizengi biso tozali komona te. Ya lelo niet ya lelo esuki wana oyo osali déjà ekomi na yo suka. Soki okozongelaka pouvoir oyo, yebaki Nzambe azalaka te. Ya bino wana bosalaki badésordre, batapage, bobomi, eske bokanisi ke Nzambe akolimbisa bino? Nzambe akondimela bino mpe bozonga lisusu boya konyokola bato oyo Nzambe akela? Ti lelo okontinue kaka koboma, makila ya bato etondi na maboko na bino sans honte, ata na soni boza na yango te, boza ata na somo moko te, même bobangi ya Nzambe. Eza pasi mpo na bino, pasi mpo na bino, mais tôt ou tard bokofutaka yango kaka awa kaka na se. Bosali munafanya mauaji Katogota, amukuchoka, munaenda timu niveau tena munafika mu niveau ya Kaniola. Mimi hapa Walungu munakia sema FDLR ule Chiviri ko imbécile. En tout cas utanyisikize kwa kutokana Chiviri parce que mtu majeshimi ajipatie responsabilité yake, aheshimishe responsabilité yake, aheshimishe miaka yake na grade yake na fonction yake.
Ni iko imbécile parmi les imbéciles.